UnspokenLogic kwa mama analia na kufanya nini? Na kushaga
Shaga
Kushaga meno.
meno.
shaga meno.
Steve Vosti hapo kwenye UnspokenLogic.
Drew.
Charles hapa.
Kiriro hapa hivi.
Mlami backstage. Furahi kuwa hapa.
Mlami, karibu sana jo, karibu sana.
Shukran man.
Yeah.
Shukran man.
Unapendaga kuwa backstage na umerudi backstage
Bana, ndo nishughulikie hii mambo kabisa.
in your natural habitat.
Vile inafaa je.
Najua utaongea ujinga huko nyuma.
Juju. Itabidi unajua sasa hapa no face no case.
Lazima take advantage hapa.
No face no.
Yeah man.
Tafutieni huyu jamaa kiatu ingine bana. Atakuwa anapiga hii kiatu show zote.
Ma Chelsea tu.
Kwa hiyo ndio alivaa nayo ile siku fulani.
Machere Chelsea boots.
Bana.
Lakini
Wacha
Shida ya kununua
ni hatari.
nikwambie.
ndio ni hatari sasa, hiyo ndo shida.
Ni ya Gucci nini?
Lakini luku ni ya bouncer.
Ukiona kitu mpya.
Zi,
Si ya Gucci.
Luku ni ya bouncer.
hii wacheni wafungulie tu nyi wenyewe mjione. Juu unajua mi naweza
Usifungue.
ushaisikia
Red
Fake it till you make
Ngoja
bottom ziko ndani.
it.
ngoja ngoja.
Fake it till you make
Usifungue, usifungue.
Fungua sasa.
it.
Fungua sasa.
Tunakuamini je, usifungue.
Fungua sasa.
unajua huyu anaongea amezoea champali.
Boots culture.
Floater.
Ande nilisikia
Dala dala. Kwenye
Pat pat.
mamillennial ndo wanaitaga nini Crocs floater.
Crocs.
si nani alipashwa hapa ile siku? Jeff.
Nani ule?
Huyo jamaa wewe ni millennial?
Alita Crocs. Alita Crocs floater.
Manze.
Lakini James alisema hata alisema kimombo ama alisema nini? Kuna jina fulani hapo.
50 alita 50 ngapi?
Hapana, kizungu aliita kitu fulani hapo hivyo.
Ilikuwa tu ni kimombo kitu kaa hiyo.
Si ni
Ngoso.
Ngoso.
kimombo, ngoso.
Alisema ngoso.
Aliita ngoso.
Ngoso si ni kawaida ama?
Wewe
Apparently ni ya nini?
Ni ya kitambo.
Ngoso alisema ati hiyo ni ya kitambo.
Azi, si ngoso imekuwa.
Ne, ngoso ni kawaida, si ndio?
Yeah.
Joe.
We kwanza speaking of Mlami, thank you for coming to the show today.
Yeah man, yeah man.
Yeah? Wewe ulileta controversial topic ingine ilileta ngori sana hadi nikaulizwa na father in law bana. Jua ndo father in law akuulize swali bana.
Wapi? Wapi?
Mtaalamu.
Wapi? Ila kuna Father Mlo Mjanja na Watch Podcast bana.
Ana wewe bana, wewe kwanza big up my father in law, yeah, watch podcast na pia madhangu pia watch
Subscribe. Yeah man.
Shout out.
podcast.
Father in law wangu ana watchingi jo, lakini mzee ni ngori, lakini big up sana. Ba.
Kwanza nakumbuka father in law wako akituambia oh, siwezi choma.
Usichome. Oh.
Niko rada.
Jo.
Akisema na podcast mlifika wapi? Hadi nikamgota nikamwambia father
Jo. Fun, jo.
Shukran.
nakuheshimu.
Jo, kumaanisha tunaongelea vitu zinafaa.
Father in law wako rada.
Vitu pa
Kwendeni dari hazitapunguzwa.
Tushamaliza. Tulikuwa tunasema nilisema nini bro?
Tushamaliza, si ni watu wamelipa. Aliniuliza, hey Steven, kuna kitu rafiki yako alisema na nilishangaa sana. Hivyo ndio the modern family that you guys are kind of emulating, because that was very strange. So this guy alisema hapo kwa show yenu that ati mwanaume na mwanaume waoane, waishi pamoja na hata wafanye kila kitu pamoja. Do you think it's right? Nikamwambia no sir, it's not right. Man and woman should live together, but nimeogopa sana. Na unajua hiyo statement was, it was very noble.
Yeah.
Na ilikuwa ulisema point, ukasema we are not like no sex, no nothing, just two men living together, doing everything together, parts za relationship.
Yeah.
Akaniambia, akaniuliza, how are you seeing the modern family now? Like modern family sasa in the next stage itakuwaje?
Inakaaje?
15,
Yeah.
Sasa part ya hiyo story huyu msee amalizia waambi ndo akae mzuri, alimchocha akaambia huyu hata in fact tulimfukuza kwa podcast.
30 years down the line.
No wonder umuoni siku hizi.
Ndo maana umuoni siku hizi.
Ngumu. Kwanza unani
Ndio ajitetee.
Akwagi kwanza umse by then Manase alisema.
confuse. Hiyo jo ni Manasi alisema. Juu nakumbuka ilikuwa ni last year na nakumbuka.
But ndio, lakini ulikuwa kwa show.
Behind the scenes.
Ulikuwa kwa show kwa behind the scenes.
Na tulikuwa tunasema hivyo kwa sababu tulikuwa tumeona kulikuwa na rise of divorces zenye ziko like ni kitu manufactured, ni kitu yenye na kuoa ndo siku moja tukisha make maziwa tuta divorce na ndakuwa na nini.
Kila kitu yako.
So wasi walikuwa washachoka, walikuwa wanasema hey, kama ndo hivyo si basi mimi nikae tu na boys wangu, juu kama nikienda ku apply job na ambiwa lazima nikuwe family man, naonyesha hey, mimi niko na certificate, mimi nimeoa.
Oh.
Unaona like nikikaa na uchali, yeye ako na mali yake, mimi niko na mali yangu, tumei safeguard. Hakuna ati tutagawana hii do after tumeachana or anything. Like ilikuwa tu ni ya kuprotect na pia peace ya men. Na haikuwa idea yangu, it was just a clip from the internet yenyewe tuliona na Manase na akasema hii kitu it doesn't sound really bad.
Hiyo. From the internet. Oh, mse alisema.
What do you think the modern family, like how are you envisioning it? Najua sahii wewe uko na yako perfect, yeah? Ile the conventional, yeah?
Traditional, eh.
But wewe unafikiria watoi wako marriage yao itakaaje? Alafu Keriro atatuambia having that ya jamari na pia Nathan ako karibu.
Ni hard kuspeak of what utaexpect yao ikae, but unafaa tu kuwa just prepared for anything in this day and age.
Ni nini ngori umeona yenye unafikiria we?
Unafaa tu kuwa prepared juu hujui nini itakushock. Juzi nimeona ingine, sijui inaitwa lavender marriage. It's a marriage of convenience between two people. Wote ni wa LGBTQ. But sasa wana marry kukill stigma. So unapata boy ni gay, dem ni lesbian, but wamemarry wakae pamoja tu juu ya Kukill stigma na maybe financial gain, maybe place wanaishi kwa society lazima waonekane as a conventional family.
Oh, kukill stigma.
But unapata boy mwenyewe
Ako kwa hiyo situation.
na dem na wanaishi hivyo.
Bro.
So kama hiyo ni kitu ina happen saa hii, niambie down the line what will come up.
Na nitakwambia story ingine, wacha kwanza Nathan atushow, alafu nikushow ingine kwanza ilikuwa hatari.
Yeah, vitu zina change sana comparing to the upbringing yetu sisi ka millennials na the generation behind us. Vitu zilikuwa normal, father, mother, children, it's a family, mnavumilia kila kitu. But now evidently things are changing. Na kuna aspects mingi na a lot of things zenye zina contribute to that one. One of them I feel is technology. It has a huge impact
In the modern marriage.
Modern marriage, yeah.
Modern family.
So let me give an example of ndoa sasa. Naelewa most people are getting married because for the sake of showing it to other people, showing their peers kuonyesha this is a perfect one. Niliona fulani internet, hii iliweza kabisa, me I need to, like, I'll do whatever it takes Na sasa unapata doing whatever it takes inakuja in the long run ina cost kabisa.
kukaa hivi.
Msee ataenda achukue loan ya 10M, ahaya afanye hizi vitu zote for the sake of that hiyo ndoa tu ionyeshe hiyo feel.
Aesthetics.
Yes, and then in the long run, basically hata ukija mnaenda, it's you guys hamjai make it into a home per se. Unaelewa? Inakuwa after this marriage, what next?
True.
Unaelewa? So it ends up maybe unapata most men wasa wanajimada, wasa wanafanya all these things because of just portraying this image of this is a perfect life, this is a perfect life, marriage.
Perfect marriage. What do you think, Keriro? Hujamarry na in the next few years utakuwa kwa hii situation, what would you say the modern family itakuwa yako, eh?
Usiniharakishie bwana. Usiniharakishie.
Siwezi kuharakishia, buda, unaweza kadi 20
Ati few years.
In the next few
Ooh.
Or few centuries.
Eh, donge.
Na yenyewe maGen Z hawataki kumarry, which is okay. So talk to me, unataka mbabas?
Mi venye naelewa modern
No, mbabas ule mwenye zamani lakini mnaishi pamoja. Like,
Usinipoint, mimi nimeoa.
Oh.
Mi venye naweza sema modern family ikuwe tu na communication.
Okay.
Unajua pia, as we say about modern, vitu change gradually, na pia lazima kama mnaamua mkuwe modern family, mwende pia na wakati. So communication tu ndo inafaa kuwa the best pillar in a modern family, manake tukiangalia kitambo, wazazi wetu for instance, hawa wanaitangwa Gen X or boomers.
Boomers.
Yeah, hao ndo wazazi wetu wengi wao. Wa kitambo mwanamke alikuwa akiambiwa na bwana fanya hivi na hivi, hiyo ndio inakuwa final. So sahii angalau kukiwa na hiyo diversification ya kwamba naweza ongea hivi, naweza pangia familia yangu hivi, hiyo communication angalau Yeah.
inakuwa fiti. But at the same time, hebu nikuulize, Keriro, mi niko na swali. Saa hii mama kwako, tuseme umepata mdemu mzuri sana, kwa very good background and everything, na unataka kumarry, and then akwambia, by the way, mi unajua mi pia mi napenda madem, so mi I'm ready to marry you, but we jua tunaweza kuwa tuna share mboch sometimes. Are you okay with it? Rada.
Personally, as a man, hiyo nayo sinabambika.
Oh, two in one. Which is okay.
Lakini in a family setup, unajua pia unataka ku uphold family values gani?
Gani?
Which so
family values gani?
Juu ni modern. Sasa unajua tuko kwa modern.
Unajua sahi vitu zina happen hazikutishi.
Unajua family values unaongelea values za kitambo. So tunaongelea sasa the modern.
Zi, kuna yenye tu tusisupport pia upuzi. Unaget, like kaina work, imework for others, why not let it work for us?
In that generation ili work basi. So juu si kitambo pia polygamy ilikuwa ina work. Before like kitambo kiasi polygamy ilikuwa ina work. Juu mimi
Lakini hiyo ni a bit different na yake kwa sababu sasa unaona polygamy ni huyo mzae alikuwa na mabibi wawili.
Ni kuishi.
Ndio nasema sahii polygamy inakaga upuzi kwa sababu wewe huwezi afford.
Lakini
Like hata kuna wasio time walikuwa nasema inakaa upuzi juu ilikuwa ni lazima uko set. So upuzi is relative. Una get?
Kweli kweli.
Oh, yes.
Ukijana uko smart umbwa wewe. Lakini wacha nikwambie, matako.
It's very relative juu mika mimi najua like polygamy naweza nakumbuka mahali ilishia in our family. Nakumbuka the last person mwenye alioa.
Oh.
Ikakuja ikashuka kidogo kwa sababu sasa familia moja silipewa hii land. So hiyo land tumeisubdivide sasa, hata unaleta mabibi wawili wapi kwa bed sitter sasa?
Na sikatai, lakini unajua ilikuwa ina safeguard wewe, uko safeguarded in a way because unajua kasi polygamy, so ikuwe ni ile tu nakutafuta, unatafuta msee, unakaa tunadundana, and then mama anatafuta msee, ama labda mko na msee fulani. Unajua pia huyu msee fulani ataenda, mama sasa atakwambia John aje juu mi nakuletea hizi shughuli, unaona? Si hata mi basi niende ni bonyo huko nje, kuna msee anataka third wheeler, unaonaje? Na unajua third wheeler sahii ni normal.
So Ndo nasema for example ndawa pin to a story ya jamaa fulani sisi wote tume grow up tukisikiza, especially sisi mamilio, anaitwa Neo. Neo ama mademu wangapi? Watatu.
Tatu.
Watatu.
Yeah.
But akiulizwa vile anaishigi na ama madem, alisema hakuitisha exclusivity from any of the babes. Wao ndo wali offer hiyo exclusivity. Hakuambia usiwai. Wao walikuja wakasema wewe ndo tunadai, mimi ndo wewe ndo nadai. Una get? Na hageneralizingi. Unaona? Kama udem apendi flowers, anapenda jaba, analeteangwa jaba yake. Huyu anapenda flowers, red roses, analetewa hizo. Huyu wa pink roses analeteangwa hizo. Una get? Huwa hageneralize, so it's an understanding. Like na feel ndo tunaongelelea mambo ya modern kwa sababu ni understanding.
Understanding.
Una get?
Communication.
I think ni an understanding yenye mna need ku have na mnakubaliana na in case form of like contract, like in case msee ana breach, like kuna consequences.
Of course.
Unanielewa? Na I think in modernity like hizo vitu zina apply in very many things. Una get?
I agree.
Kusunaona ngata mamemes watu wanasema ni aje, mi nikiwa chali yangu naweza mwambia ni aje, si nikubeye mzinga unioshe vyombo. Like ni vitu wase like ni kukubaliana.
Zina
Like there is an exchange of na naona watu wanakubaliana hapa na nakusikilia huruma sana kwa sababu utabai hiyo mzinga na bado uoshe hizo vyombo anyway. But nasema, but I think ni upuzi ni relative, ni understandings, tunakuwa na understanding.
Ndio venye sana naeleza. Kielewa kwamba kama ili work na ili make impact na yenye tunajaribu kuweka, kusema ukweli pia ni kubahatisha.
It's okay.
Ndio we are doing life for our first time. Ndio pengine uko hiyo miaka yenye uko your first time. So mi naweza sema kama ili work before, if it's not broken, don't fix it. Like if it brought much impact, haina haja uanze kutafuta impact tofauti ambayo hauko sure end goal itakuwa vipi.
Oh, okay. Tofauti. Itakuwaje? So we wanna prefer the conventional one. Like mimi bibi yangu colors. Si ndio?
Well, Mi personally hata nakuanga nimecontemplate the idea of aishi kwake, mi niishi kwangu, tukue tu tunapatana.
Utaki story mob hapo. That's a modern family.
Akidai kutokea leo, sawa, hata hahitaji
Kuna hizo dynamics, hata kuna zile
Unaweza prefer hivyo?
kutuma text mbaya sana.
Oh, that is nice.
Hata ikuwe next door, hii ploti hapa, sawa.
Yeye analipa rent yake ama una provide?
Vyovyote venye kaa nitaweza kulipa yote, kaa nitaweza kulipa yeye, Si ni modern?
Lakini unajua akilipa yeye, so unajua si mama wa kwako anymore.
Ni modern. Ni modern.
Ile nimeisikia.
Ni modern.
Eh, pia hiyo modern inakaa
Ni modern.
Ile nimesikia ya hiyo version, enye nimesikia ya hiyo version, badala ya hao mbili different, wanaishi hao moja, Kila mtu ako na room yake.
Room.
Ah, hiyo sasa mi siwezi fanya.
Hiyo nimesikia.
Kwa nini?
Unalalaje kivyako na tuko kwa one roof?
Kwani mtu Unajua Unajua hujakaa kwa ndoa.
Ngoja, atakuexplainia why.
Kwa kina ndoa,
Msho.
Unlike what you think, amzamanagi daily.
One.
Hata ananyesha ama
Amongeagi
Relative.
Watu wanazamanaga wakinyesha huko nje.
Steve hajachangia hiyo.
Hizi, amekubali.
Ah, mimi Hiyo nimekubali, hiyo ni
Umekubali. Ngoja
Amekubali.
Steve, what changed?
Hapana, wacha nikushow, eh? Huwezi dundana daily kwa sababu kuna kuwaga na a lot of things zinakuwaga dynamics mingi zimefanyika kwa hao.
Eh, kuna dynamics mingi hata hatuwezi especially kwanza kama mko na watu.
Mmekatiana, nini. Kwanza kama mko na watoi, amechoka.
Kuna vitu tu mingi.
Yetu ndo anachokanga.
Trust me.
Nadhani nimebeat. Iza bro. Eh?
Eh, yenyewe Steve unajulikana na sifa mbaya.
Hawa watu wako na ujinga.
Steve Boste.
Walai mimi huchoka.
Wewe sasa. Wewe sasa.
Wamama wanalia kushaga meno.
Afadhali mkono, lakini
Ah, ah, cheki, usidanganyane.
Kai, unajua naona hii. Chezeni.
Huyu ni mtaalamu.
Usidanganyane juu ya content.
Ah, ah, zi. Mi huchoka.
Anyway.
Wasa wa zamanangi, msho, Cook.
Eh. So hata nimepoteza hiyo point.
Ah, ah,
Yeah, isha
But either anyway, unapata of course amtazamana daily.
Iza.
Kuna time unataka tu kurecharge, kuna time unataka your own peace of mind, kuna time unataka your own time. So unapata such people wako na hiyo understanding ya it all boils down to understanding tutaishiaje. Sawa, utanipea hiyo space, mi nitakupea hiyo space. Aya, tukidai leo tunalala pamoja, sawa, well and good. Tukidai kama ni room tutakuwa na ya specifically ya hiyo kazi. Mi personally najua hapa watu wakapatiwa budget vizuri wanaweza tengeneza ma sex dungeon zingine ya hatari mbaya sana.
Na sasa where do you
Is this a seat?
Mi nakwambia buda, ni venye tu
Na sasa where do you draw the line?
Make it
Sikia.
Kujua kwamba In that perspective.
Ni venye tu inaweza kaa vibaya kwa show, lakini hapa kuna viti lazima tuvalishage nini ndo tukalie, lakini sasa juu isiharibu aesthetic tumetoa hizo makaratasi anyway.
Ndo tukalie bana, hata True. Na and I really appreciate, ngoja kwanza, and
Sasa mimi niulize, mimi na swali.
Uliza.
I really appreciate whatever he's saying because that will be the norm going forward for many of even the Gen Zs. They don't like people. They like wanaitwanga nini, wanajitanga ati Si Gemini.
Gemini.
Ule msa anajiweka peke yake anaitwa nini?
Introvert.
Introvert. Na wote wanakuwaga introvert. Hakuna tu ule mwenye ako extrovert. Wote mwenye ni extrovert ni musician.
Ama ni comedian.
Ama ni comedian. Sawa? So unapata hata kuna comedian extrovert, introvert kama ule mwenye alikuwa anajiweka anakuwa ka pastor. Alikuwa na kuna mwingine alikamjuzi anaitwa si Mamito Uchali pia ashaifanya kama Mamito. Kuna Uchali Jemo Des sijui nini.
Jemo Des.
Ati yani apendi wase lakini ni comedian.
Check yeah, tuna digress.
So no, what I'm saying is in the kwanza the way mimi I'm foreseeing these things, bro, you're going to have a lot of challenges as young generation, yeah?
I cancel it.
In Jesus' name. Sasa, what is happening is, number one, most of these ladies, they like, they are, wanakuwa sijui ni withdrawal ama ni like wanataka wakae kivyao. They don't talk too much, but they know so much. Yeah? They want to explore too much. They want to do these new things. Kila kitu tu wanataka kufanya mpya. Sawa? And at the same time, they're very independent to an extent. Hakuna kitu namshow. Juu pia si ati kwa wanateseka. Sawa? Huyu mama yake amemng'ang'ania hata kama ako na single mom kuishi venye anataka. So the modern marriage yenye tunaongelelea is very important for us and for you to kind of visualize, kwa sababu hata ukiingia Twitter, uingie TikTok, uingie wapi, they are all demonizing marriage. If you have not noticed, they are hawaitaki. Na hawaitaki sasa, na lazima wanazamananga. Jua watu, hakuna watu wanapenda sex kama Gen Z. Watu wanakulana kila mahali.
Wako wapi au majenzi?
Clock it.
Wako wapi?
Mbaya.
Mko wapi?
Bro, bro, and they don't fear you, they will tell you straight up.
Point me to the direction of those Gen Zs, man. Mko DM.
Akwambie, mi nimeona venye hey, guy, aki nani huyu guy, huyu ni boy mgani ameiva hivi? Huyu ni boy mgani akiwa kukula live kwa basi? Uko like, rada, unajua mi ni baba mtu, hata mi ni mtoto wa mtu.
Ah!
Uko like, sawa, niteke.
Nitumie kama chombo.
Nichukue nirarue boss.
Tumia kama chombo.
Nitumie kama kifaa na chombo.
Sasa mi niko na swali.
Yeah, sorry.
Si kawaida hiyo mkiruhusiana, pengine wewe uko unalala kwa hii chumba, mimi niko nalala kwa hii chumba.
Yeah.
Where do we draw the line ya kusema kwamba ndiyo tumekasirikiana?
Mchungia.
Where do you draw the line ya kujua hii ni anger ama hii tu ni msee anadai personal space, if you're in the same house?
Si
Nathan,
I think
communication.
utawambia Nathan, Nathan.
hapo ndo communication inaingilia pia.
Communication.
Like you should be open enough.
But sasa unajua watu wako akina ndoa wakiwa wamejam, communication huwa haiwork.
Waongeleshane. Lazima tutafute a way ya kujua mtu wako.
But sasa unajua, but si mnajuana pia, lakini
Hamtanyamaziana forever, mtaongea tu na mnajuana, mtaongea tu.
Hata kama
Sana sana iza.
si story na you're not in that nini ya kubongeshana, already is your person, unamjua fit, unajua huyu naye amejam, huyu naye hataki story ama anakuaga hivi.
Yeah.
So
Unampea tu space a cool down, whatever, whatever.
Yeah, cool down. Aya, na tukiendelea, nimekam kucheki for the first time, niliona magei wawili wanaishi pamoja Kilimani. Yeah. Asi
Sidhani ati I think utarudia hiyo statement ueleze vizuri.
Like
Like huwezi tatua tu magay wawili.
Like si ni watu wawili wenye ni gay,
Unasema wanaume wawili
What makes
wameoana, wanaume wawili.
wenye ni gay.
Oh, lakini si basi
Huwezi demonize wasee ati kwa sababu wana waite vizuri, waite vizuri.
sijamdemonize, kwani haitwi gay? Si anaitwa gay ama rada?
Si unasema huwezi sema ati magay wawili.
Na si ni magay wote ama lazima hiyo si kudemonize.
Hapana, like si like ni nasema like si useme tu vizuri, kuna wanaume wawili wanaishi pamoja na ni gay.
Sijamwambia ni umbwa. Sawa, kuna wanaume wawili wenye ni magay
Hiyo hata ni mbaya kuliko ya kwanza.
wanaishi pamoja, wamemarry, na of course constitution yetu ikubali, si ndio?
Yeah. Yeah.
But hao wanaishi pamoja na bro, ukiingia ndani ya keja wasee wanaishi normal ka a normal family. Kwanza wamesuka nyumba sana fiti, hadi wako na PS bana.
Normal family ni kusema nini?
Bana, like ni normal, wako na PS, wameka how wame set up how best na wanaishi fiti nini, you know.
Like what would have been, like what would you have thought is different? Like ulikuwa na expect wakayaje?
Mimi nilikuwa na expect wako na gym kwa sitting na kuenjoy.
Gym.
Like nilikuwa na expect, wacha nyamaze. Although sijasema ni mbaya, nasema ilini astonish juu niko like, hey, guy, hey, rada, like
Ndio nauliza
To start with, si at the very basic, si wote ni binadamu?
Yeah.
Of course wote ni binadamu,
Aya, sasa si
Wanataka kucheza game.
like wamemarry.
binadamu lazima si tu we ukae vizuri, lazima tu uishi vizuri, nyumba ikae vizuri, space yako ikae fiti.
Like, alafu ikae fiti.
So what's astonishing about that?
Kwa unabonga hivyo kwani it's astonishing juu sijaifikiria, like mi naonanga tu kwa TV magay wawili wanaishi pamoja, yeah?
So what's
So for the first time niliona wanaishi like hiyo ni ndoa, hiyo ni marriage yao, sawa. So mi nilikuwa nadhani hata kuna mdema hapo until mwenye alinileta hapo juu tulikuwa tuna set up kitu kwa hao, akaambia huyu ni hazina wife, unaona. So kuna venye nilishangaa, that's a modern like that, is that a modern like family?
Hazina hazina
Because ni kitu sijaiona kwa maisha yangu. Naonanga tu kwa TV.
Yeah.
Like gava ifai kuwashika juu ijalegalize hiyo shughuli.
So wewe uliambiwa
Well, to each their own.
To each their own.
wewe uliambiwa wameoana. So there's no proof.
Like wana si they are together.
Like So uko na marriage certificate wewe?
They are gay, they are gay. Actually they are gay. Hata wenyewe walibonga sawa. Kuna venye wanabonga, hey honey, hey hun, na hey baby, hey, unaona, hadi najaribu kutafuta mdema hapo sioni. So nikaona tu mwingine venye anatembea nikajua huyu ndio wife.
It's in the bed.
Kwa chabali.
Ndio wife. Lakini si mbaya, si mbaya kukua.
Uko sure utaipata gig we kijana?
Mi ukikuwa gay, we ni gay, hiyo ni yako, sawa.
So ukiongelelea hivyo.
Lakini nilikuwa nasema in the next 10 years to 15 years, so itakuwa ni normal.
Umeipeleka mbali sana bro.
Utakuwa unaingia hivi ndani ya keja.
Hata five.
Wewe ndo uko traveled.
Hata five. Hata ngovo.
Sahi alafu
Mi ndo sija travel
Wewe ndo tembei tembei.
ujue sahi hata hawaogopi kukuwa exposed.
kujamiana.
Hapana, hata Unaona venye kitambo walikuwaga closeted design, hata msee anaogopa kutembea nje juu ya the stigma and all that.
Anaweza pigwa.
Juzi nimewatch mix fulani. Unaona hizi ma mix za venye ma DJ alafu wasee around nini nini. Ya hapa Kenya imefanyiwa Coast. Lakini unacheki ule msee ana dance pale, unaona clearly ni boy, lakini venye amevaa, okay, sijui ni cross dresser ama ni nini, lakini venye amevaa, mannerisms, na ako in the open hivyo, like it's already with us.
It is. That one I know because kwa club zote Westlands huwezi wakosa. Na which it's okay for them to be
Wesi ulitembelea mmoja.
Si ndio huyo moja sana tulienda kuset up screen kwao.
Hapana.
Yeah.
Gani tena bro?
Kwani umesahau ile? Ule alikuwa amekuvaliaga dress.
Usahau ile story ulitupea.
Ule fulani ule alikuwa hunda. Unajua hermaphrodite ni different. Alidansi vinjwanga.
Ulikuwa I think hata umepeleka mbali. Modern Families zilianza kwa sababu hata kuna show tunawatchingi na Drew inaitagwa Modern Family. I think iko set back in 2008 29, 29, whereby in the next maybe five years, vile umesema, if things get legalized around, ama hata if they don't, you'll just find that kutoka kwa familia ya budako, tuseme for example, wewe ndo utakuwa the only one utakuwa na functional family, functional in quotes, yenye umeoa mdem na amepata watoi.
29.
Kutakuwa na ndugu yako na yeye sasa ako na chali yake, dadako ako na dem yake, dadako mwingine hataki anything to do with anyone.
Marriage.
Unaona?
Kona mtu mzee.
Na kuna mwingine hapo anatamani kujua side zote, like how it happens. Na mi personally, mi nikiulizwa, mi mahali mtu anaweka njwanga yake haifai kukuwa issue na mimi, like ifai kukuwa hata topic mi naongelelea.
Exactly.
Una get
Haifai kuwa issue, but it's a time bomb.
Time bomb ya nini, bro?
Time bomb, yeah, because wasi wataget watoi.
Let me ask you, what do you unajua Queen?
Najua Queen.
Unajua Queen the band.
Queen gani? Queen the band.
Wenye wamefanya, okay, like very many people in history have been gay, like families mob sana like kutoka kitambo majuu zimekuwa, nothing really has happened. Hakuna kitu ina happen, bro. Hizo ni social ni vitu systemic. Hakuna kitu ina happen. Like hawa si wataendelea kuishi kivyao na sisi tuendelea kuishi kivyetu. Mimi nilikuwa nawaambia before show ianze, the more they are many, the better for me. Juu sasa mimi pia nakuwa spoiled for choice.
By the way, hiyo ni poa.
Ratio
Mi na
Hiyo ni poa.
inapangika fiti.
wewe
Inaweza bamba guy.
na wengine wengi. Oh,
Mimi napenda bibi yangu.
Mnaombania kwa show nini?
umenielewa?
Ati mi na wewe.
Umenielewa? Like there's
Unaona huyu?
Sasa mi niko na
nothing that will happen. Hizi vitu zote vosti hata tunaletewa gonoma na kwa sababu sisi wote tunaangalia religion. Ati Kristo alisema, sijui nani alisema. The reason why LGBTQ na mi mimi niko as straight as they come.
Wallahi billahi.
Hata nikimwagiliwa maji.
Inaitwa
Like wase wengi wanapigana na hii story kwa sababu watu wengi wanataka sana hiyo story ya procreation. But there are very many people who are heterosexual but they don't want kids. Hawataki watoi kabisa.
Which is another challenge, and it's another problem.
Umenielewa? There's nothing challenging about that too.
It's problematic.
Kwa nini, bro?
Why?
Kwa
Kuna
Si
sababu
juu kuna Mluya wa Busia mahali bana amezaa watoi 16, ashaza wangu na wanani, like ashaget watoi wengi and many other people who have many kids.
kuna,
Kuna wase bado kuna polygamy na happen.
yeah.
Kuna msee ako na watoi wengi hata hawakumbuki majina, ameandika notes ndo akumbukage.
Na wewe unakuanga form.
calendar.
Hata so there's nothing that's going to happen, Vosti.
You sure?
Hakuna.
Because mi venye naangalia
Sahii hata tunakuwa lenient tukiongea ukweli. Tukiangalia tuseme ka if there were rules for them, it was way harsher in the back than now.
Than right now.
Well, it's harsher in the back now for them too, though.
Oh no.
To do what? To ebu
Ebu focus.
Ai, wachaneni na mse.
Juu for instance, acha niongelee kama kwa Kisapere hawa si walikuwa wakipatwa wanapewa panga, wanaambiwa wavaane, mwenye anabaki anafukuzwa, sasa anaenda
Aya, nini? So tuongelee technology. Tuongelee alafu tutatuambia story ya technology. Wakatane. Walai.
Akwe gay kwingine.
Aende ushago kwingine.
Walai.
Yeah.
Sijaijua.
Na rumors have it Kiambu ndo wase walikuwa na fukuzwa, walikuwa naenda huko ndo Wakikuyu wenye Ah, si hivyo necessarily, ukikosea hivyo.
Oh, mabati boy. Oh.
Oh, place yenye uko banished.
Oh, wenye ma outcast.
Ni kama majimbo area zenyu
Ma outcast.
Oh.
areas yani
Oh.
Okay.
Oh, that's a new one.
Yeah, moving on from sex to technology.
So,
Technology in relationship, the modern technology in relationship versus now wazai wetu, imetusaidia ama imeharibu mambo zaidi? What do you think?
Nimekumbuka couple fulani niliona, na unajua tunaongelea how we are having this blended families looking like, na zingine hatuongelei causes za how they ended up to be. So for them, wanaishi maboy wawili, dem mmoja, na skiza, boy moja ni ex wa huyu dem, ex husband, they have divorced. Dem alimove on, akapata chali, akona boyfriend, but due to financial constraints, ni majuu, sijui kama mmekuwa mkiona cases mingi za majuu venye mahauni expe huko, kama una roommate hauwezi survive. So unapata hao wako na agreement, wanaishi wote watatu hivyo na wanasikizana fiti mbaya sana. So alikuwa amerecord video, ex amelala kwa couch hapo, current amekaa hapa kwa dining, wanapiga story mbaya, na it seemed very normal for them. Na unasikia the cost is a high cost of living. Design uchali hawezi ondokea hiyo hawatakaa alimalizana na hii marriage akaishi kivyake. Na ujue sasa probably pia akipata dem si atamleta tu hapo na wataenda kuishi hivyo.
I think it's true, but your story, well, cost of living inaletwa na so many factors zenye ziko around, factors zenye ziko in the present world. Kama sasa story ya si leo tulikuwa tunaongelea hiyo story ya nini, ya condoms zimekuwa expired juu ya mafuta. Who would have thought? Una get?
Yeah.
Like there are very many factors, vitu hatuta control in the future. Na at some point kuna mse fulani muwatch YouTube anaitwa Drew Binsky, na anaendanga sana kwa ma-apartments, na unapata kuna wase wanaishingi kwa apartment inatoshana na bafu yangu leo hii. Una get? Lakini huyo msee anabambika sana, ako Tokyo mali mi sijaifika. Unaona? Like there are so many factors zenye zina affect. So mi na feel kama tu kukosana, we are not enemies. Kama tu kuchukuliana visu, it was nothing violent, it was nothing abusive, we just fell out kwa sababu ya very many different reasons that That could be, but pia people fall out of love.
Poor communication.
Like love huishanga.
True, And sorry to cut you.
True, true.
I like the fact that the modern society and self-awareness, kujijua and all that, na hiyo mutual respect, wewe unajua kitu unataka na tunaweza communicate to come to an agreement, ina lead to such rather than before ungepata ati jua msikizani, mmekuwa na falling out, automatically enemies.
Bana.
Na famili yenu inakupusha against yeye, famili yao inakupusha against yeye, ina bring enmity. Sahi naona na in the long run ilikuwa ina affect watoi. Sahi in this modern society kuna wase wana agree, wanaona wenyewe pamoja hatuwezi, but separate we are stronger. We do it for the kids.
Hata hiyo kukaa pamoja.
Na inakuwa a blended modern
family.
Hata hiyo kukaa pamoja ati juu mlivurugana, like sasa juu hatuelewani na nina work Tokyo na it's the biggest city na it's expensive. Huwezi ufanye biashara yako, mi nifanye biashara yangu. Nimekuwa nikiona moving into technology, nimekuwa nikiona kameme, I think jana ndio nilikuwa nakaona sana ka, hey, Google Photos, huo tulishaachana.
Yeah, nimeona.
Umeget? Like technology has its own way of reminding you, hii uligula hii.
Yeah. Yeah.
Unaona, ama uligulwa hapa.
Bana.
Unaona? Na I think it's also a good thing ya kuonyesha where you've been, where you are and where you're going technology wise. Na but sasa Mahali mi technology hunibamba ni the fact that now it allows mimi kuenda kuwork majuu na in an instant naweza sort school fees ya watoi, naweza sort rent, sawa.
Fees ya watoi, family,
Na if my kid is missing my presence ama anataka kuniona, na switch on to front camera, tunaongea na hiyo story inaisha. However, ni ngori pia kwa sababu pia inakuweka on toes in very many different things. The fact that nisipoonekana online leo niko mahali nadundana.
Bana.
Unaona, nisiposhika simu niko mahali nadundana. Na mimi nakumbuka madhe na buda walikuwa wanaonana tu jioni, hey, watinda atia, ndatinda thayo, wanaoga, like yo na, and there was nothing. Wanaongea hapo dakika 15, mzae anaanza kujikuna tumbo, anasikia usingizi, anazima, madha anatusort kesho asubuhi. Kesho asubuhi mzae anatoka mbele ya kila mtu, madha anabaki. Like it was very, but leo ni either madha aingie ashike tenje yake ama ako na screen kwa nini?
Bedroom.
Kwa kitchen. Mi na Drew tuko kwa group fulani hapo ya wasee wa audio na wanasemanga TV ya 55 inch ni ya mama ya jikoni, awochi Kabi wa Jesus huko, wewe unafaa kuwa na 85 C2 ndo watch ball, unaona? So kuna hiyo mama yake wa screen yake hapo a watch, sawa. Hao kama haina wifi watu wameboeka mbaya sana, hata watu wajui waongelee nini.
Inakuwa hata kwanza hata afadhali stima ipotee.
Jo.
Kaa kwangu ati net ikipotea ni mtoi wangu mdogo ataniambia no network, no, no. Hadi network, internet inapotea, napigiwa simu nikiwa job. Wewe jua internet imepotea, ni upigie Safaricom. Na saa hizo simu bocha amepiga mama yake hayuko, ni our junior, which is very
So technology pia is going to shape a lot of modern families. Na it's already doing it kwa sababu sijui kama mnakumbuka juzi tu ukiwa tu na YouTube ulikuwa set Like bora tu na ni 720p, but as long as uko na YouTube na ni kwa laptop
Mbaya. Alafu
Bro, 48.
ulikuwa uko set.
tubidi.
So saa hii tujalipa Netflix ama Netflix iko down ama stream hiyo haiwork ama Gojara, tuko hapo tunashindwa tufanye nini? Na YouTube tuko na videos hatujamaliza kuwatch. Like it's fucking crazy, you know?
A friend of mine.
Buda, kwanza kuna siku walifanya, pole kudigress, but kuna siku walifanya crackdown Google, Android TVs walipatiwa, waliambiwa wahakikishe kila TV yenye iko na any illegal platform ya any sports nini wazichuje. Ulikuwa unaamka hivi unawasha TV yako unaenda kutafuta hiyo app, unajiuliza ngoja, kwani sijai download?
Bana.
Walizidelete au wenyewe automatic, si ati wewe
Zote zilitolewa.
Yeah.
unaambiwa hii nini.
Which means we are controlled in a way bana.
Hiyo kitu iliniscare, eh.
Of course control iko.
Like na si ile control kidogo ile bro, I can manage whatever you are you of course they do that with algorithm.
Na it's very easy for us to accept your fact sai.
Sahi.
You can't even fight it.
You can't, I agree. So kitu nilikuwa nasema, ulikuwa umeongelelea kitu, ulikuwa umesema the modern family sahii technology imeadvance na imetusaidia.
You can't fight it.
Vitu zinakuwa ni convenient na hizo vitu zote, na pia huyu amebonga, nyi wote mmebonga about technology. Sawa?
Juu madhe najua viewers ngori.
Bana,
Hajaiwahi. Mimi niko sawa. Niko mbele.
Ikifika ni mahali unajua technology pia inaharibu marriage na we, kwa sababu mama akishindia yako kwa device, wewe uko kwa device, watu wako kwa device, it's a very disconnected family.
Future proof.
Na ukikaa siku moja tu uzime simu yako na uweke hapo kando na uangalie tu, uobserve tu family, uone venye wana behave, unasikiaga tu sad, uko like ah. So una havingi kuzima TV ama unaweka channel, naweka Citizen yenye hakuna mtu mwenye itamshughulisha, ama unazima net. Ukizima net, internet imepotea, sasa tukaeni tuongee. Unapatanga sasa ndio wife anakwambia, "Hey, by the way, kai unajua nilikuwa nikwambie ni shule ya kina mtoi walisema hivi." Ah, mtoi ndo anakwambia, "Hey, by the way, daddy, unajua ni saa hizo ndo unajiuliza sasa net hii wiki mzima mmeshindia kwa net, kumaanisha kuna vitu mingi sana hatujabonga."
Man, tumeskip, eh.
So by the time hawa watu wanakuwa bigi, it's a very dysfunctional family.
True.
Wase waongeleshanangi, hata kwa hoteli kazi yenu tu ni mapicha tu.
Kweli, kweli.
Ah, mi sitaongelea technology sana.
Nikugusia tu hiyo point yako.
Okay.
Don't you think it's a bit boring for the kids kaa wako exposed to technology sana kwa tenje ile design kama hakuna mneti ama hakuna nini? Now whatever you're telling us is too boring, man. I'm used to my device.
To my device.
Unaelewa? So like also in a way I feel like kuna vile nini watu hiyo wana inherit, wanakosa kuinherit wisdom kwa wazazi wao and they are inheriting more of devices from the parents.
I agree. I agree.
Ama unasikia mtoi anasema it's moved from daddy said, ni a program on TV said this and this.
Mi na swali.
Kabisa.
So ana believe in that, but mi siwezi bonga against tech. I'm in that space and I believe ni intentionality na all that that you want as a parent in your home or as a family. Juu mi kama sasa nikipeana example, kwangu tuliintroduce game nights every Friday. Friday tuna na bado tuko na tech, tuko na game nights na tunakwaga na movie nights, a balance of both. Hiyo Friday hatuta watch anything on TV, tutatafuta tu magames tucheze na watoi hapo, itubambe kila mtu nini, kila mtu kivyake. Aya, au nao siku za shule hawako allowed
kwa device.
Kwa devices ama kwa TV, not unless ni zile za assignments, zile za shule, za the apps like Seesaw and the rest. Hizo tu. You find a balance, you get?
Yeah.
Alafu sasa hizi time zingine, saa zingine it's very educative, it's very educative. Nilikuwa nawaambia the other day, nilikuwa nawaambia venye niliendea results za mmoja one of my kids, nikaambiwa ni smart na all that. Naambiwa zile vitu ana perform in terms of, we jua mtoi ili happen by chance waliekewa hesabu na haifai kuwa kwa hiyo syllabus yao, ilikuwa inafaa kukuwa ya class next, na hata waliadmit, walisema ilikuwa by mistake that it was there. But my son did the math na alikuwa anaandika tu the answers, alafu nikaitwa nikaulizwa mbona alijuaje, juu hadi ticha ananiambia alirudi akamwambia, "Ulijuaje?" Akamwonyesha venye alicount, akamwambia, "Hapana, sasa si tulikuwa tunafaa kuwafundisha kuchora circles to balls, tunafaa kuzicount." So ticha akahave kumforce achore hizo balls ndo ajue hiyo style ya shule.
Ya shule.
Juu yeye kitu alikuwa amewatch ya kumueducate, alikuwa anaona hao watu hii wanafanyaje, ati five in my head, two in my fingers, So five, six, seven, anaandika answer.
Two in my fingers.
Ye ticha anataka wafanye ile yeye anafunza chora five balls, chora two balls, alafu sasa zicount zote.
Ya kuchora.
Alishangaa sana huyu mtu aliweka hizo answers zote bila na kuchora hizo balls.
Na kuchora balls.
Now you get kuna place tech ina play in a role ya ni educative pia.
In a way.
So siwezi speak against tech.
True. Yeah, na hiyo I agree kabisa.
Sa mi nina swali, keeping in mind that tech ndo pia inanurture wasee, kuna msee atajidiscover, mtoi pengine atajidiscover through tech. So what is the ideal age ya mtoto kukuwa na simu? Juu sa tukiangalia pia sisi Gen Zs and millennials, most of us simu ilikuwa maybe probably ukimaliza class 8. Wengine it was actually even worse.
Maajabu.
Ukimaliza form 4.
Bana, siku hizi class 8 wamejaa bana, wako nazo bana.
Sahii it was even crazy ukimaliza hadi form 4, so Yeah.
Bado, oh. Ukimaliza form 4 ni crazy poa ama ni crazy mbaya? Juu yangu ni crazy, basi ni crazy mbaya juu
Ni mbaya. Mbona upewe simu after form 4?
Wewe ulipewa simu kwa long?
nilikuwa na simu yangu ya kwanza nikimaliza, nilikuwa nishamaliza fourth form. Nilikuwa nikiwa form 4 sana naenda kufanya KCSE.
Eh, we ni late mature. We ulipata yako huko?
Mi nilipata mapema sana. Nilipata kama niko class 5.
Tenje.
Juu sasa unachiki
Ai, na wewe ni mkubwa wetu, we uongo.
Uongo.
Cheki.
Kwani ni gani?
Na sasa hivi uko 54 years.
Class 5 hata kukuwa na Alcatel.
Simu gani? Landline nini? Landline.
Wewe unatupima.
Ah, ngoja, acha
Mimi naambia ukweli. Mimi nilipata tenje mapema sana.
Wakiwa class 5 walikuwa wanatumia smoke signals.
Ilikuwa hadi ni landline. Na kwanza ilikuwa ni
Hiyo time mother alikuwa na tenje fulani, mzee akaenda missions. Nakumbuka ukienda mission juu hiyo ni jackpot. Akabuyia mother nini, tenje.
Tenje.
So mi boy mbigi, hakuna haja, hakuwa naona need ya kuwa na tenje ngapi?
Mbili.
Mi nikapewa tenje.
Ya kucommunicate
Kani uko class 5.
Lakini ilikuwa ni hizo
story ya nyumba. Si ati
Si yako.
Mi nilipewa, alafu unajua the major thing ilikuwa ni tuli relocate after like a year, so tulikuwa far sana, so
hiyo ndio ilikuwa initial idea.
Oh.
connection you have to keep tabs with the
Ah, okay, that makes sense.
Hiyo ina lakini na haikuwa ya internet, si
Necessity.
Na hiyo si yako.
ndio?
Ah, hiyo
Ni Ericsson.
Necessity.
ilikuwa ni ile, unakumbuka Samsung R21 something, ilikuwa na kaerial hivi.
Like na kutoka hapo like after hiyo ukapata ingine, ukapata ingine,
Samsung dudo.
Ah,
ukapata ingine, ama ulikaa kaa kibreak after kupoteza?
nilikaa hadi form 3 hapo hivyo.
Sasa unaona simu yako ya kwanza ni form 3.
Yako ni form 3.
Lakini nilipata tenje kani kwa class 5.
So nyi mna feel mtoto juu hadi mtoi akiwa na simu mapema ni shida pia, ni destructive kwa mind ya mtoi juu haija form.
The ideal age.
Ukimfunza kustare tu in a glass
No, but at the same time kama mi mtoi wangu Dylan ako na phone.
It's
Sawa?
ama unafaa kumguide pia.
Lakini hiyo phone yake inakuwaga guided. Anaitumianga only Friday.
Yeah.
Na only kaa kuna emergency. Na hiyo Friday akitumia ni jioni saa 1 usiku. Ataitumia Friday na saa to. Saa to tunamkubalisha acheze tu games tuwili tutatu, yeah? Lakini nilimlockia Roblox. So hiyo achezangi. Na hiyo sasa ndio tunakosananga 24/7 juu ya hiyo kitu. Yeah? Juu watoi wote kwa building, kila mtu ako na phone.
Roblox.
Wote, kuna mtu ana phone na ni Roblox. Na hadi wanajuana kwa majina. Wanatafutana, wanasachiana, leo nacheza Roblox na huyu.
Yeah.
But I think inafungwa.
So
Roblox inatolewa.
I think it's ni kitu tunaweza debate, but unaona vile saa ingine unaendanga una meetingi msee of your age in a maybe an international convention, ama tu mmeenda tu seminar tu hivi, unapata na msee wa China ama msee Mfilipino ama msee tu wa kutoka first world, mnakaa unasikia zile vitu zenye anajua, unashindwa like tulisoma the same time, like technology tuli receive the same time. Juu si ati tu 99 majuu alikuwa na internet fast, ati like it's almost
Same.
Wana complaining hata ni weak, ni kaa ni 5 Mbps huko kwao.
same na hapa. Yeah, so you see, so but hawa si walipewa exposure to some technology ama to some curriculums zenye zimewafanya wakakuwa ahead na wana invent vitu. Juu bro, huwezi niambia mpaka saa hii hatujai manage kuunda ndai iko na shape poa Kenya, man.
Walai.
Unaona zile ndai zinaunda kwenye nyuki
Mahindra.
Smoky.
Smoky.
Inakaa
Mahindra na
Hizo za smoky.
zile gari za smoky.
Like to date, unaona, kwa sababu manze sisi tumeshinda tumekaziwa.
Manze.
Unakumbuka hata tukiambiwa kompyuta ni mbaya, hata kuvaa rasta colors, like vitu za upuzi, mpaka mzazi anakwambia rasta colors zinamaanisha nini. Like atupei chance ya kuexplore, una get?
Ilikuwa inamaanisha
Unaona?
Hadi ukifanya
nini? Rasta colors ilikuwa inamaanisha
Devil devil worshipper.
Devil worship.
walai.
Devil worship, ati sijui ati kwanza hiyo green ilikuwa naambiwa everything, ati everything green they smoke.
Walai, we need to declutter our minds.
Niko like mchome. So unaona like sioni ni kama ni noma ku expose mtoi kwa technology. Juu hebu imagine uko na huyu mtoi kwa hao, umemkazia tenje na umefaint, like how are they supposed to call
Kweli.
Call
for emergency?
911 nini vitu kaa hizo.
Like una get, like there are limits to everything.
But tuelewe hivi, simu yangu venye iko hivi bila restrictions nini, is it safe for a kid?
911.
No, it's not safe, kwa sababu hata si safe kwako buda, unashinda ngoma chukua sheria mkononi
No, of course it's not safe.
Kwanza mi wacha.
kila siku.
Kama hujatolewa Telegram.
Kwanza ex yangu
Mimi nikiingia Twitter ni ngori.
Tukimaliza
ex yangu nikianza ex leaks, hizi vako za leaks.
So unaona?
Kwanza wa Kenya jo we.
So ndo naona hata tenje ikikuja saa hii inakuja na function ya minor mode. Mtu akikuomba tenje haumnyimi, una switch on minor mode.
Yeah.
They can only do so much.
Minor mode. Yeah,
So
Umenielewa?
good.
tuseme wazazi waelewe kwamba usipe mtoto simu tu ati venye imetoka kwa box hiyo ndo simu yako,
Yeah. Yeah. And then
Lazima iko na
isikuwe hivyo.
balance screen time na playground
Yeah.
playground.
na time yako we na huo
True.
Kweli kweli
mtoi. Mi siko in a position ku lecture anyone about mtoi because of course not planning, never had been, unaona?
Bana uko kwa magoti bado.
But I think tusiwakazie technology ati kwa sababu uliona msee akisema ati msee akiwatch sijui nini.
Woga ya internet.
kweli kweli, yeah.
True.
Bro, the earlier the better.
Hata hapo ndo itamtoa block internet.
Kabisa. Tukimalizia, yeah, mi nitasema hivi, modern family iko na advantages zake na disadvantage.
Yeah.
Na at the same time we are yet to see very fascinating stuff arising. Yeah, so for now let's sit back, relax and enjoy. Enjoy Unspoken Logic.
Yeah, Joe. Parting shot.
Parting shot yangu ni change is inevitable.
Yeah.
Vitu mingi zita change.
Na adaptability, the rate of adaptability ndo itafanya usurvive in the coming ages, because the older generation, where the older generation sees instability, us the younger generation, we see opportunities, adaptability and all that. So msiogope kwa blended families, na kama mko blended families, because it's not a normal thing here in Kenya, we'd love to hear your stories. Ukitaka kuja kwa show unaweza reach out, ukitaka kucomment tafadhali comment pia, tukam kujua hizi stories, to raise awareness, ndo pia wasee wakam kujua let's do away with the stigma.
Exactly, yeah.
Umesema change is inevitable. Progress is optional.
Allah, si pole.
Sasa progress is optional, and then that house, your family, that modern family, make that house feel like a home. Let it not just be a house. Alafu we all tuko na joint responsibility, from the kids, the mom, the guy. Tuko na responsibility to make that house a home.
Kabisa.
Yep.
Yeah, so mi kitu naweza sema ni love. Love ndo inakuanga the highest form of reaching enlightenment. So usiishi maisha na grief, pain. Hizo zinapandisha, zinashukisha your IQ levels, your judgment levels ziko chini. So just have love, ukuwe na hizo majoy, peace, patience, ndo angalau uweze kufika enlightenment. So naweza sema hivyo. Na kwa mafans wetu manzee, mwendelee kutusupport, mfinye hizo mafollow mingi mingi bana jo, mnatuweka mjini jo. Bila nyinyi jama, mtuweke mjini fresh, au sio?
Bana, bana, bana. One of the most scary things nilikuwa najua in life ni the fact that tuko wajanja for a very small period of time. Watoi wako watakuwa wakikuona we ni fala mbaya, bro.
Ajab.
Sijui kama unajua maGen Z wanatutaga mauncle, na akikuonyesha kitu ya TikTok, buda, anakuringia the whole day.
Bana.
Amekuonyesha ati kuangalia zile video umeona leo na kuweka ka full stop mahali, amekuringia na amekuita uncle mara mob mbaya sana.
Walai.
So change is inevitable. Like hawa watu watakuja wakuwe wajanja, watakuwa wakionaga hii podcast wakisema vile tulikuwa tunaongelelea stories zingine, wanashindwa how old are these fossils.
Kweli.
Tayari unaona tu unasema ulizaliwa 19, washakuweka robe.
Washaanza kukuimbia ka na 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 na.
Gadi zamani, unaona? So So ni to embrace change na tujue like vitu zingine ni inevitable.
Tuimbe. True.
Vile tu Drew amesema, stigma iwache, kwa sababu mahali shughuli na bamba msee, as long as bana, unaona vile tu tunasemanga tu freedom ya msee imeanzia mahali yako imeishia place fulani. Wacha tu kila mtu afanye mambo yake.
Mambo yake.
Na tunasema peace out.
Peace out.